Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Mnandi Junior, shabiki wa Simba, kwenda kuzungumzia sakata ambalo linaendelea kuleta sura mpya katika soka letu la Tanzania. Siku ya jana baada ya kile ambacho kilitokea kule katika uwanja wa KMC, uwanja wa Manispaa ya Kinondoni, tuliona press ya wazee wa Yanga wakizungumzia sakata hilo, lakini Mnandi Junior anataka na yeye kutoa maoni yake kuhusiana na sakata hili. Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Leo ni siku nyingine azimu kabisa, siku ya ndugu zetu wamekaa saizi pale wakiwa wana pressure, wanajua muda wowote na wasaa wowote wanaweza wakadondoka pale walipo. Yaani wamekalia kuti kavu, yani muda wote kuti linayumba afu linakaribia kuachia, yani linaning'inia.
Bwana Mnandi Junior, press ya jana ya wazee wa Yanga ile inamaanisha kitu gani?
Yeah. Ile press inamaanisha kwamba kwa sisi Wazaramo tunasema sawa, kwa sisi Wazaramo tunasema kwamba bozi jako, si ndio? Bozi jako huwezi kumtupia mtu yote. Nadhani nilizungumza kwenye jambo langu la jana kwamba wazee wameamua kufanyaje? Kulijibu sasa lile neno la bozi jako kwamba wao ndio wenye timu yao, ndio majana wameitisha place. Namaanisha kwamba engineer na wenzake wote kwenye management yao sio timu yao, ila wenye timu sasa ni wale wazee.
Maana ni wazee wale.
Sawa? Na wale sio wazee tu wa Yanga, wale ni mawichi dokta wa Yanga.
Mnandi bwana.
Naomba unisikilize kwa makini. Wazee wa Yanga kina Mzee Magoma, ulimuona Mzee Magoma kwenye ile press? Ulimuona?
Jamani mimi ndio.
Mzee Mpili alikuwepo hakuwepo? Kwenye press ya jana, si alikuwepo? Yule anasema kwamba sisi tuna watu mpaka watu wametoa kwenye jezi zenye vifuvu vile. Si unapata? Alikuwepo kwenye press jana. Lakini je, ulimuona Mzee Magoma alikuwepo? Maana wale ni mawichi dokta wa Yanga. Sawa, wamepewa kazi maalum ya msimu huu kuhakikisha wanachukua ubingwa wa 31 feki msimu huu. Lakini mwisho wa picha kilichozungumzwa pale hakiendani na uhalisia ambao walikubaliana ndani. Tukio linaendelea kwenye mitandao ya kijamii toka juzi usiku baada ya mchezo wao Singida na nani na Vyamba Mkumbe, kuonekana kwamba ufamilia umezidi. Kama ufamilia umezidi kwenye ligi, kuna maana gani ya kuwa na timu 16? Si bora timu moja iondolewe tuhakikishe tuna timu 15 kwenye ligi. Sababu mechi nyingine zote wakawa wanachukulia timu walizocheza nazo ni ndogo, lakini sasa hivi ukizungumzia timu kubwa ambazo zimesajili professional 12 kama vilabu vikubwa kama Simba, Kiamba Mkumbe, Azam ni Singida. Leo Singida wachezaji wao professional wamecheza wawili watatu, lakini wengi karibia 7 wako kwenye benchi. Leo mtu wa kucheza winga kaenda kucheza beki, wa kucheza golikipa kaenda kucheza namba 5. Ile yote kwa sababu kwamba msitufunge, tuwafunge baadaye tufunike kombe, maisha yaendelee. Sasa kama kweli ligi manake ni ushindani, pale kuna ushindani. Wachambuzi wamekuja juu, wanaochambua nao ndio wanaikuwa wanaisifia sana hiyo timu, lakini wameikataa kupitia tukio lile. Lile hata mtoto mchanga anajua kwamba hapa kuna mazungumzo yameendelea hapa ya kukubaliana, bwana mimi niachie nishinde tu. Sio kwamba pale labda wanapeana hela, hawezi kupeana hela, wale wote ni familia, baba na mtoto. Kwa hiyo wamekubaliana tu, bwana wewe leo usijifunike shuka.
Wewe unamaanisha Beka na Bakari?
Leo usijifunike shuka. Leo wewe lala bila kujifunika shuka. Joto limezidi Dar es Salaam, ushazoea mkoani kule kuna baridi. Hapa baridi hakuna, usijifunike shuka. Kumbe kuna mimbu kibao mikali hapa Dar es Salaam. Wanang'ata. Sasa tumeona, tumeamua kuzungumza. Vizee vinaitisha place ba. Lakini baada ya kuzungumzia habari ya Singida, vimetoka kule, vinazungumzia dabi vile vizee. Ile iliyopita tarehe 19. Wahuni wao waliitisha place. Hawakuita wazee, wameita wahuni. Yaani watu ambao hawajulikani. Yaani wao ndio wanajulikana kwenye mpira Tanzania. Wale wameitisha presi na wameikalia juu bodi ya ligi kwamba mwamuzi wametaja mawaziri 6. Umeona bwana? Mwisho wa siku hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Mpira unapelekwa wapi? Unaenda wapi? Sasa mimi nikikaa nikisikiliza yale mazungumzo ya vile vizee, nimevisikiliza. Hivi ndio vizee vinatutoa sisi duniani kweli hivi? Vinazungumza maneno kama haya. Jiulize, umma wetu unaelekea wapi? Kama vinazungumza maneno kama haya, umma wanaupeleka wapi hawa? Si wanaenda kupoteza hawa?
Kwa hiyo Mnandi umekasirishwa sana na ile press.
Nimekasirishwa kwa sababu wao hawana mamlaka kuitisha press kwenye tukio hili. Tukio hili limelenga management ya klabu, wamiliki wa klabu. We mzee unamiliki klabu, wewe unaiongoza. Wewe umepewa kazi ya kulinda store, linda store. Sawa, kikipotea kitu kwenye store, wewe ndio utakuwa utoke sasa ujaji. Sawa, kitu kwenye store kijapotea, ila kile kitu kimetumika tofauti. Sisi ndo tunakijaji kile. Wewe unatoka unalalamika, unalalamika kuna kitu kimepotea kwenye ile store ambayo wewe umepewa uilinde.
Kwa hiyo maana ile press inaonekana kwamba pale Jangwani hakuna viongozi. Jangwani kuna wazee tu. Kama kuna viongozi pale Jangwani ndio walitakiwa watoke wazungumze, akiwepo msemaji mwenye dhamana kubwa kwenye taasisi. Chochote cha klabu lazima anapewa yeye aseme. Sijamsikia Ally Kamwe mpaka leo kuzungumza wala kuposti chochote kwenye mtandao wa kijamii. Lakini tunaona press ya wazee tena pale pale klabuni kwao. Tofauti hata na wazee wa Simba hawakuitisha press klabuni Msimbazi. Wao wameenda kuitisha pale pale kwenye gofu lao lile la msaada jana pale. Umeona bwana? Na wakizungumza haya, wakimshutumu yule mbunge, wakimshutumu Jemedari Saidi na baadhi ya wachambuzi kwamba wanachokifanya sio sahihi. Kila siku sisi, kwani tusemwe sisi kila siku? Ndio timu mbovu, ndio timu inayofanya mambo ya kifezuli katika nchi ya Tanzania. Watu wasizungumze?
Mnandi bwana.
Kama unafanya mambo ya kifezuli watu wasizungumze? Sisi tunajua kabisa huu mkorosho unatakiwa utoe korosho. Sasa mara linaanguka embe kwenye mkorosho. Hivi sisi wote tulikuwa na uelewa uliokuwa sawa sawa, tunajua kabisa huu mwembe umebanana na huu mkorosho uko hapa hapa, au huu ni mkorosho kama mkorosho. Mwembe hauonekani, lakini tunaona embe iko chini. Tusijadili? Lazima tujadili. Wao wanaenda moja kwa moja. Sasa hii inapelekea kwamba washapewa mamlaka ya kubeba tunguli. Tunguli zimeshawashinda, zishakuwa za moto. Kama unavyomuona kuku anapoatamia mayai yake, yakishakuwa ya moto lazima atoke kwanza.
Mnandi bwana. Yamekuwa hayo tena?
Anatoka kwanza kupumzika kwanza. Moto ukizidi pale anatoka.
Kwa hiyo kuna tunguli?
Sasa kumbe amepewa kazi gani hapa? Huyu mzee sisi tuna watu kaongea maneno mengi sana jana. Kweli ubaya ubwela. Kwa nini kasithibitisha kweli ubaya ubwela? Amesema kabisa majina ya wachezaji wao yamechukuliwa.
Majina ya wachezaji gani?
Yeye wachezaji wa klabu yake. Sisi tunawezaje kuchukua majina ya klabu yake tuyapeleke wapi? Ana ushahidi wenye hilo kwamba sisi tumechukua majina ya wachezaji wao? Yaani kule ni kulewa vile vimbwelu vile.
Kwa hiyo Mnandi unataka wazee waombe radhi nyinyi Simba?
Kosa lile, sisi tuchukua wachezaji wako tuwapeleke wapi? Yaani sisi tumechukua shati jipya tunavaa, shati la zamani tumelipeleka kwenye jalala. Wewe umeenda kuokota, umepiga pasi, unavaa, unajisifia una shati jipya. Sisi lile tukachukue, tukalifanyie nini? Huoni kama unatukosea? Sisi tuna mashati yetu kibao ya mtumba yapo pale. Mengine shapeleka FIFA huko. Wengine washalipa hela na wengine saizi washapelekwa wanasubiri kuletewa cheki tu ili walipe hela. Lakini mashati yale sisi tuliona hayana dili, lakini wao kwa wameona na dili na haya na hukumu. Leo eti tukachukue yale sisi tukayapeleke sehemu tukafanye nini? Kwa hiyo kule ni kuishiwa sasa. Wewe unatangaza una watu au watu wameenda wapi? Mpaka majina ya wachezaji wako yachukuliwe na watani zako wakayapeleke sehemu sio stahili. Huko ni kupotosha umma. Sisi kwetu hatuna bajeti ya ulozi kwenye klabu yetu. Hatuna. Lakini wao wametengwa kabisa vizee kwa ajili ya ulozi. Kazi hiyo. Na hata mechi yetu ya leo vizee vipo kule vimeenda Ruangwa na vimekatiwa na tiketi kabisa, vitaingia uwanjani leo.
Mnandi bwana.
Sisi taarifa tunazo. Leo hii vitaingia uwanjani kwa ajili ya kuangalia mechi yetu. Na tunajua vimeenda kwa kazi gani. Na sisi tunawaambia hiyo kazi walotumwa itawashinda. Tiketi ya bure, wataangalia mpira na hataambulia chochote.
Mnandi bwana.
Simba atashinda na atarudi na pointi 3, na kesho tutakuwa tumetulia kwenye viti virefu kwa ajili ya kusikiliza vile vigololi vikisukumwa. Wao vile vigololi wanaviona wapi? Labda waende kwenye mapool table. Ndio watavishuhudia vile. Wataviona wapi sasa hivi? Waende kwenye mapool table yote hapa Dar es Salaam watakutana navyo vile vinavyosukumwa sukumwa. Lakini kwa hapa wataviona wapi? Kwa hiyo wao shughuli ambayo wanaifanya, tuwaambie tu Simba tumeshadhamiria ubaya na ubaya utamfikia kila mtu. Na tumemsikia Almasi Kasongo jana kwenye hiki kinachoendelea mitandaoni, wachambuzi na baadhi ya viongozi wakubwa katika nchi wakipaza sauti kupitia tukio lile la Singida na Viamba Mkumbe, yeye akisema kwamba anasubiri ripoti ya kamisa wa mchezo. Ripoti ya kamisa ya mchezo inahusiana nini na timu na timu? Yaani mimi na mwanangu tumekubaliana kabisa, wewe leo utavaa shuka, mimi nitavaa shati. Mwamuzi kazi yake kusimamia pambano, ana kazi gani nyingine? Wewe una mamlaka gani ya kusema unasubiri ripoti ya kamisa? Kamisa anasimamia mchezo. Swala la kuvaa shuka na shati halimuhusu. Umeona bwana? Halimuhusu. Kwa hiyo bwana Almasi Kasongo, usipotoshe umma. Simameni kwenye chombo chenu, msimamie haki ya mpira wa Tanzania unaharibika. Sawa? Simamieni haki ya mpira. Hizi kelele mnazozisikia kwa watu wengi, maana tayari kuna jambo. Sasa kama mnaona bado, subirini muje kupigwa lungu na FIFA. Ndio mnachokitaka ili CV zenu ziharibike. Subiri lungu kutoka FIFA. Kwa sababu FIFA wenyewe wanaijua Simba. Jana Mfatilo ulishuhudia pale akipiga saluti 3, akipigia Simba pale. Na akiwakaribisha na wengine waje kuishuhudia Simba wakiiona ikiwa inacheza.
Nyinyi mnakaa hapa mnapotosha potosha na hao wanaobeba mwenge kopi. Sasa endeleeni nao hao, mpira kama utafika.